Ipo hivi. Presentation ya kwanza ni 1 1. Umeipata? Baada ya hapo kuna ukumbi. Ukumbi. Baada ya hapo video. Umepata? Maana hivi mtu anapokuja 1 1 ana nafasi kubwa ya kujiunga kwenye biashara. Umenipata? Nafasi ni kubwa zaidi. Alafu inafuata ukumbini na kuja kwenye video. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu hapa kwenye 1 1 hapa kwanza attention, wewe na yeye mpo na yeye, sio hivyo au hivi? Unamuuliza yeye maswali, unamjibu yeye maswali, unamsikiliza, sio hivyo? Ndio huwa jamani. Ngoja tufanye tu hapa, tufanye research tu hapa sasa hivi. Wangapi kwenye hii biashara wamejiunga, walikuja ukumbini, wakasikiliza seminar presentation. Umenipata? Wakajiunga hapo hapo, wasimame. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Wewe Amina ulikuja ukumbini, wewe Amina wewe. Wewe ulikuja ukumbini kufanya presentation wewe Amina wewe. Wewe bwana unanidanganya. Eh? Eh, na haya. Umenipata? Tuwa moja. Sasa simameni. Ulikuja ukumbini. Ulikuja ukumbini. Wako ngapi? Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Haya. Wako saba. Kaeni chini. Wewe ulikuja ukumbini wewe. Ulikuja kufanyia 1 1 hapa. Wewe vipi? Oh, oh. Wewe umeyumba kabisa. Haya. Wangapi ambao walitumiwa video wakaiangalia wakajiunga kwenye biashara? Wasimame. Mshikaji yule kule mmoja. Umepata? Haya. Simama sasa, unaonyesha mkono wenyewe. Haya, umeona? Moja, mbili, tatu. Umenipata? Haya, kaeni. Wangapi walifanyiwa 1 1 wakajiunga kwenye biashara? Wasimame. Umenipata? Umenipata? Yaani mmeelewa au? Haya, tukae chini sasa. Haya, wangapi ambao hawajui walifanyia 1 1? Umenipata? Hawajui walitumia video, hawajui yani, wasimame. Haya. Umeona sasa? Maana yake hivi. Ukitaka kufanikiwa sana kwenye hii biashara, kuwa master wa 1 1. Umenipata point yangu eh? Utafanikiwa sana kwenye hii biashara. Lakini vile vile maana yake hivi, hizi njia zote hizi haimaanishi kwamba unaziacha. Maana yake ukimtumia mtu video, set appointment ya 1 1. Umenipata point tena? Umemwita ukumbini, set appointment ya 1 1. Sinawezekana au? Eh, tena unafanya nini? Unafanya hivi. Sasa umekuja ukumbini pale, ulikuwa tuko busy, viongozi walikuwa hapa. Sasa unaweza ukapata nafasi siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano saa 8 hapa, nika connect na kiongozi wangu, tukakaa chini discuss jinsi ya kufanya biashara. Mtu anakuja tu anamsikiliza. Sio pale? Kwa maana yake unakuwa na advantage kubwa za kwa sababu watu hawajiungi katika hii biashara kwa sababu wanakosa taarifa za kutosha. Sio umenipa point yangu eh? Lakini nataka nikupe siri nyingine. Mwalimu zako siri.
Siri.
Semina za ukumbini asasa zile kubwa. Zile semina za kuongeza imani kwa mtu wako ambaye umeshamfanyia 1 on 1, umeshamtumia video tayari na ushamuita kwenye semina ndogo ya ukumbini, ndio unakuja kumuita tena kwenye semina kubwa. Leo tunaelewana eh? Okay, hapa kuna skill nyingine inaitwa pambam. Mwambie mwenzako pambam.
Pambam.
Mwambie pambam.
Pambam.
Mwambie pambam.
Pambam.
Mwambie tena pambam.
Pambam.
Pambam inasema hivi, panga. Hii inaitwa panga. Hii inaitwa mkutano. Hii inaitwa baada ya mkutano. Okay? Panga mkutano baada ya mkutano. Pambam. Panga mkutano baada ya mkutano. Maana yake hivi, lengo la kumfanyia mtu presentation ni kumuita kwenye presentation nyingine. Hello.
Hello.
Tumeelewana jamani? Eh, tu pamoja. Kwenye Biblia wanajua hiyo, wanaosoma Biblia. Wanakupiga pale kitabu kinaitwa Mathayo, unakuwa unakuja uelewi. Wanakupa kitabu kingine tena, na vile vile. Wanaenda yaani kila kitabu sasa vitabu karibia vinne vinaongelea movement hii moja. Kwa sababu inawezekana wewe unasema huku huku huyu mmoja kaka logic sana. Daktari, kuna mwingine mzee wa mapenzi. Yohana, unasema hivyo, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno. Yaani jamani ana mahaba yani. Umenipata point yako? Kwa anagusa watu wote. Jamani tunaelewana eh? Kwa hiyo unatakiwa upange mkutano baada ya mkutano. Maana yake unapomfanyia mtu presentation yoyote lazima umpange naye appointment nyingine. Jamani nikisema mkutano inamaanisha kwamba inawezekana mtu kamfanyia presentation ya 1 on 1, alafu ukamwambia utakuja kwenye Super Sunday, alafu ukamtumia na video ya fursa ya biashara akaiangalia. Kwani kuna ubaya au? Eh, anaangalia tena. Unakuwa unapanga mikutano yani. Lazima uwe na hicho kitu. Lakini inawezekana mtu ukamfanyia presentation tena, alafu umwambie hivi, njoo siku ya Jumatano tunajifunza jinsi ya kuuza dawa, sio hivyo? Njoo siku ya Jumatatu tunajifunza jinsi ya kujenga biashara, sio hivyo? Anakuja aje au? Anakuja. Jamani tunaelewana jamani au ni malostisha? Tumeelewana hii sehemu eti? Eh? Tuko.